Niliwahi kwenda hospitali moja hivi. Nimevaa zangu kiraia nikaweka na kofia. Mimi wenyewe mtu ananiambia nimpe kitu kidogo anipeleke huku na huku. Basi tu uchaguzi ulikuwa karibu, nikaogopa ningemnasa vibao kabisa. Ananiomba rushwa mimi. Nikasema nitaharibu kura hapa, ionekana anapigwa wapiga kura. Lakini wewe fikiria mtu ambaye ana mgonjwa unaenda kuomba matibabu afu mtu anaanza kukuomba hela. Sasa hospitali zote, sote tulioko kwenye maeneo hayo tufuatilie mienendo ya watu wetu ili tusije tukaangukiwa wote. Na Watanzania, una jambo umeliona la aina hiyo, ofisi za serikali ziko kila ngazi. Fikisha taarifa hiyo rasmi ili tuweze kushughulika na watu wa aina hiyo. Hatuna uhaba wa watu wa kufanya kazi. Watu wazuri wapo wengi tu. Watu wazuri wako wengi tu. Hatuna uhaba wa watu. Hatuna uhaba wa Tanzania wazuri wanaweza kuhudumia watu. Kwa hiyo Mtanzania popote ukifika hospitalini ukikuta kuna jambo halijakaa sawa, usiugulie nalo, usibaki unaugulia nalo. Fikisha mahali, weka na kumbukumbu kwamba hapa nimeshalifikisha. Iwe kwenye kijiji tuna serikali pale pale kijijini. Iwe kwenye kata tuna serikali pale pale. Iwe kwenye wilaya tuna serikali pale pale. Jipe usumbufu. Ukimpa yule uliye naye pale pale, kama hajachukua hatua, yeye na yule aliyekosea wote wameshaungana. Nenda na hatua inayofuata. Naye asipochukua, yeye na wale walio ambao hawakuchukua wameshaungana. Mimi nikisikia nitashuka kama tai, nitashuka kama mwewe mpaka pale ambapo wako hao. Hawezi mama yetu akawa anakosa usingizi kule, anahangaika kwa ajili ya Watanzania, alafu hawa huku ambao wanatakiwa wakamilishe hiyo furaha ya Watanzania wasababishe karaha. Hilo halitakubalika.